Kabisa ya kuleta maendeleo, ya kuleta fursa, ya kuleta mafanikio inaanza na jina. Haianzi na kitu kingine chochote, inaanza na jina. Una jina kiasi gani? Jina lako limekaaje? Jina lako likikaa vizuri, fursa zitakuja. Jina lako likikaa vizuri, utakula vizuri. Jina lako likikaa vizuri, utalala pazuri. Jina lako likikaa vizuri, utaendesha gari nzuri. Jina lako likikaa vizuri, utakuwa na akaunti nzuri. Jina lako likikaa vizuri, utakuwa na marafiki wengi. Jina lako likikaa vizuri, utakuwa na fursa nyingi. Mafanikio au hatua ya kwanza ya kuzifanya fursa zikakufuata ni kuwekeza. Ndio maana nimeweka neno wekeza kwenye kujenga jina lako na jina la huduma yako. Leo ninazungumza ujumbe wenye kichwa kinachosema jinsi ya kuzivuta fursa na mafanikio ya uongozi wako. The principles of attracting opportunities and success in your leadership. Jinsi ya kuzivuta fursa na mafanikio katika uongozi na maisha yako. Katika utangulizi nimesema uongozi wetu ni kama kale kampira kanaitwa rubber band. Ule mpira wa rubber band ni kampira kadogo sana, lakini ukikatanua kanatanuka na ukikaachia kanabaki vile vile. Kwa hiyo uongozi wako ni kama hii rubber band. Wote mnaiona eh? Angalia huku mbele. Uongozi wetu uko hivi. Hizi ndo fursa. Hapa humu ndani ya hii rubber band kuna fursa za kwenda mbali zaidi, za kufanikiwa mbali zaidi, lakini inakutegemea wewe. Hii fursa haijitegemei fursa yenyewe, inakutegemea wewe. Kwa hiyo ukiitanua inatanuka, na itatanuka kulingana na wewe mwenyewe utakavyoitanua. Ukitanua kidogo itatanuka kidogo, ukitanua sana itatanuka sana, ukitanua zaidi itatanuka zaidi. Hii rubber band unaweza ukaivaa mkononi ikaonekana ni kama bangili na ikatoshea kabisa. Si unaona hamna loose, yani imetosha kabisa. Sasa unaweza ukafikiri uongozi wako hapo ulipo umetosha, kumbe kuna fursa ambazo nyingi bado zimebebwa ndani ya hii rubber band. Ni kama hii rubber band ambayo kumbe bado inao uwezo wa kupanuka zaidi ya hapa ilipo. Sasa ukiivaa hivi unaweza ukadhani hapa ndio mwisho imetosha, kumbe unaweza ukaitanua zaidi, na usiivae tu kwenye mkono, unaweza ukaileta kwenye ngumi papana zaidi na ikatoshea. Ukileta kwenye ngumi bado itatosha. Kule mwanzo ilikuwa ni padogo, lakini hapa ni pakubwa zaidi na bado imetosha, sababu nimeamua kuitanua, kuiongezea nguvu, imeenda na imefiti. Lakini hii pia naweza nikaivaa kichwani na ikatosha. Ni rubber band ile ambayo nilivaa mkononi ikatosha, nikaiweka kwenye ngumi ikatosha, na nimeiweka kichwani bado imefiti. Yani inafiti kokote, yenyewe iko tayari popote utakapoitumia, ukiitanua yenyewe inatanuka. Na inaweza ikaenda zaidi ya kichwa changu, bado inao uwezo. Kwa hiyo uongozi wetu fursa zake ni kama hizi. Hazitegemei fursa, hazitegemei fursa zenyewe. Fursa zinakutegemea wewe. Kuna vitu ambavyo wewe ukifuata, ukivifanya, fursa inakuja. Na pia nimesema kiongozi akijiruhusu kupanua uwezo wake wa uongozi, atakuwa ni kiongozi mzuri sana atakayeweza kuleta mabadiliko ya hali ya juu sana katika kila eneo la uongozi wake. Kwa hiyo ukikubali kujitanua, utaweza kuleta mafanikio makubwa na maendeleo makubwa kwenye kila nyanja utakayoiongoza. Ukishika biashara itapanuka, ukishika kanisa itapanuka, ukishika familia itapanuka. Yaani chochote ambacho utashika kama kiongozi, ukizingatia kanuni hizi, ita expand na itakuwa kubwa na yenye mafanikio. Na jambo la tatu katika utangulizi nimesema viongozi wengi leo wamekwama.
Wamekwamia hapo hapo tu walipo. Wameshindwa kupiga hatua kwenda mbele kwa sababu ya kushindwa kujua namna ya kupanua fursa za uongozi wao ili waweze kupiga hatua mbele zaidi, kubwa zaidi katika maendeleo ya uongozi. Makanisa mengi yamekwama pale pale. Kanisa linamaliza miaka 3, watu ni wale wale, mabenchi ni yale yale, jengo ni lile lile. Biashara unamaliza miaka 5, biashara ni ile ile, wateja ni wale wale, eneo ni lile lile, faida ni ile ile. No change, no progress. Hiyo inamaanisha kuna shida. Kuna shida kwenye uongozi, kuna vitu ambavyo hujajua kuvifanya vitakavyofanya ufumuke, upanuke. Andiko la msingi nitakaloanza nalo ni kitabu cha Danieli sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa 4. Danieli 1 mstari wa 4. Nitasoma maandiko hayo kiualimu zaidi. Mstari wa 4 unasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe na elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kabla sijaanza kulichambua ili andiko, nataka tu upate background kwamba hao wanaozungumziwa, hao vijana ni wakimbizi. Hapo wanazungumziwa wakimbizi ambao wamekimbia kutoka kwenye nchi yao, wako kwenye nchi ya kigeni. Ni watu ambao walitakiwa wawe wa mwisho kabisa katika kufikiriwa, lakini kwa sababu walikuwa na hizi principle au kanuni hizi za kuvuta fursa na mafanikio katika uongozi wao, pamoja na kwamba walikuwa ni wakimbizi, fursa ziliwafuata kwa sababu walikuwa na ile harufu niliyokuwa naizungumza jana kwamba ukiwa na harufu ya fursa, ukiwa umejipanga kwenye eneo la fursa, zenyewe ndio zinakufuata, sio wewe unazifuata. Sasa mtu kama mkimbizi anatafutwa ili aweze kuingizwa kwenye uongozi, maanake ni kwamba alikuwa amejiweka vizuri kiasi kwamba fursa zinamtafuta ili aweze kutumika. Na hapa ninayo mambo 10. Nataka kuchambua huu mstari kiualimu, ndio maana nikasema kiualimu zaidi. Nataka nichambue mambo 10 tunayojifunza kwenye huu mstari mmoja tu wa 4. Huu mstari wa 4, Danieli 1:4, umebeba mambo 10 na hayako kwenye kitabu chako, kwa hiyo andika. La kwanza, nimesema kama unaandika kichwa cha hayo mambo 10, unasema baadhi ya sifa 10 zilizowafanya vijana hawa wafuatwe na fursa. Andika kichwa cha habari hicho. Baadhi ya sifa 10 zilizowafanya vijana hawa wafuatwe na fursa. Kwa hiyo hizi sifa hata wewe ukiwa nazo fursa zitakufuata. Wewe ukiwa na sifa kama hizi, wewe pia utatafutwa na fursa na mafanikio. Namba 1, sifa ya kwanza, vijana au viongozi wasio na mawaa. Fursa zinatafuta viongozi wasio na mawaa. Wasio na mawaa maana yake ni kwamba huwezi kupata sababu yoyote ya kumnyoshea kidole. Kwa hiyo moja ya sifa ambazo fursa inamtafuta mtu wa namna hiyo, fursa inatafuta mtu ambaye ni kiongozi asiye na mawaa, kiongozi ambaye hana sababu ya kunyoshewa vidole. Yaani kila ukimtafuta kwenye hiki unamkuta yuko sawa. Ukimtafuta kwenye hiki unamkuta yuko sawa. Ukimtafuta kwenye hiki unamkuta yuko sawa. Ndio maana maandiko yanasema hawa vijana walionekana hawana mawaa. Hakuna sababu unayoweza kumnyoshea kidole wala kumtilia mashaka. Kiongozi ambaye atakuwa hatiliwi mashaka, kiongozi ambaye atakuwa hanyoshewi vidole, anajiweka kwenye position, anajiweka kwenye nafasi ya fursa kumfuata ili aweze kutumika. Jambo la pili, sifa ya pili, walikuwa ni viongozi wenye mvuto hata kwa nje tu. Maandiko yanasema walikuwa wazuri. Ukisoma ule mstari wa 4 anasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso. Kwa hiyo Walikuwa ni viongozi ambao hata kwa nje walikuwa na mvuto, hawakuwa rafurafu. Fursa zinafuata watu ambao wako smart hata kwa nje tu, muonekano, kwa sababu muonekano wako wa nje unao uwezo pia wa kutafsiri picha ya haraka haraka, wewe ni mtu wa namna gani. Watu ukitaka kujua hivyo, naenda kwenye taxi, wale wa madeva taxi hawamuiti kila mtu, si ndio? Unapopita kwenye taxi wanakuangalia kwanza umevaaje, ndio akukaribishe taxi. Kuna mwingine akiwa amevaa tu rafurafu, wanajua huyu ni design za bodaboda. Unapita wanakuangalia, hata hawakusalimii wala hawakusemeshi, kwa sababu wameshakupigia mahesabu, akaona huyu ni wadaladala tu, huyu 150 basi. Lakini kuna mwingine akipita unaona wanamgombania na hawajui kama ana hela au hana. Ule muonekano tu wa nje tayari sio jamaa hapa ana hela. Eh bana, taxi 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 taxi, njoo njoo huku, njoo huku bwana, njoo huku, hii nzuri, hii ina kiyoyozi, hii sijui na nini, njoo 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 njoo. Wanamgombania kwa sababu ya muonekano wake tu wa nje. Sasa hawa viongozi walifuatwa na fursa, moja ya sababu au sifa, kwa sababu ya muonekano wao wa nje. So for you as a leader, wewe kama kiongozi, tunza sana muonekano wako wa nje, kwa sababu watu wanaweza wasione ulichonacho ndani. Cha kwanza kabisa watakachokiona, how do you appear, how do you look, how do you look like. Kwa hiyo usikae rafurafu kama kiongozi, manywele ovyo ovyo, unatembea tu na mandala, unatembea tu na mayeboyebo barabarani, unatembea tu huko ovyo ovyo wa mama, unatembea tu umejivalia valia ovyo ovyo, unasindilia. Shakutana na wamama barabarani kabisa, katoka kwake huko mpaka Mwenge, hana sindilia, akikimbia sasa ni mgongano usio wa kawaida. Pa, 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 pa. Watu wanakutoa maana. Fursa haziwezi kufuata mtu kama huyo. Fursa zinataka mtu ambaye ana muonekano mzuri, yani wakikuona tu kwa nje mtu anaamini kwamba huyu hata akikopa huyu atalipa. Kuna mwingine ukienda kukopa mkopo, hela anayo ya kukopesha, lakini anakuangalia nje, anapata mashaka, anaona muonekano wako tu wenyewe unaonekana ni njaa njaa, ni choka mbaya, hii hela nikitoa si nitapoteza. Ukienda benki, ukienda kuomba visa ubalozini, cha kwanza wanakuangalia the outlook. Kabla hawajakuuliza maswali, wanaangalia muonekano wako tu ulivyo, wanasema huyu choka mbaya, huyu hata visa stahili huyu. Kwa hiyo hawa vijana walifuatwa na fursa kwa sababu walikuwa wana muonekano mzuri. Na jambo la tatu, sifa ya tatu, walikuwa ni wakimbizi lakini walikuwa na ujuzi wa uongozi. Maandiko yanasema pale kwenye ile andiko kwamba wajuzi. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa ni wakimbizi, lakini pamoja na ukimbizi wao walikimbia na ujuzi. Walikimbia na skills, ujuzi wa uongozi uliomfanya mfalme avutiwe nao. Kwa hiyo tunasema ukiwa na ujuzi wa uongozi utawatawala mpaka wazawa. Kweli si kweli? Sisi hapa tunatawaliwa na wengine hata sio hapa. Kuna watu wanafanya kazi hapa kwenye makampuni ya Wakenya. Wakenya sio wenyeji, sio wazawa. Lakini wewe umeajiriwa na Mkenya, umeajiriwa na Mganda, umeajiriwa na South Africa. Kwa nini? Ujuzi. Ukiwa na ujuzi una uwezo wa kuwatawala hata watu ambao sio wa nchi yako. Hawa vijana walienda ukimbizini, lakini walikuwa na ujuzi wa uongozi. Na ule ujuzi wa uongozi ulimfanya mfalme akawaona. Ule ujuzi wa uongozi ulifanya fursa ikawaona, ikawatafuta na ikaenda ikawakamata. Na wewe ukiwa na ujuzi wa uongozi, popote utakapokanyaga utachaguliwa kuwa kiongozi. Popote. Ukiacha kazi hapa, ukahamia kazi sehemu nyingine, ukifika tu huko akisema jamani tunatafuta kiongozi, mtu wa kwanza ambaye atachaguliwa utakuwa ni wewe. Mwaka jana wakati nimetumwa na UN kwenda kule South Sudan kwa ajili ya mambo ya ushauri ya viongozi wa serikali, mimi nilikuwa mmoja tu wa washauri, lakini tulikuwa na team leader.
Alikuwa anatoka Washington DC, mzungu, ndo alikuwa kiongozi wetu wa ile timu tuliyokwenda. Tukafanya ile kazi mwaka jana. Mwaka huu kukawa na kazi tena nyingine kwenda kufanya kule Rwanda. Na katika ile kazi ya Rwanda, yule aliyekuwa team leader kutoka Washington DC mzungu pamoja na wengine wote tulikuwa pamoja. Lakini mimi ndio nilichaguliwa kuwa team leader this time. Kiongozi wa timu. Kwa hiyo nilikuwa naongoza pamoja na huyo mzungu aliyekuwa bosi wangu wakati tunaenda Sudani, wakati tunakwenda Rwanda, mimi ndo nilikuwa kiongozi wake. Mara moja tu nilifika, ule mvuto wa uongozi, ule ujuzi wa uongozi wangu ukaonekana. Wakasema next time tulifanya kosa kumchagua huyu mama, alikuwa ni mama ndo team leader. Tulifanya kosa la kumchagua huyu mama kuwa kiongozi, kumbe tungempa huyu jamaa. Na mkutano uliofuata nikaambiwa wewe ndio utaongoza. Wewe ndio utaongoza hawa watu wote. Kwa hiyo nikaendesha ile program nzima kule Kigali pamoja na wale wazungu wa Washington na wa sehemu zingine zingine. Why? Kwa sababu ya hii kanuni kwamba hawa vijana walikuwa ni wakimbizi lakini walikuwa na ujuzi wa uongozi. Ukiwa na ujuzi wa uongozi fursa itakuja.